Poleni sana.
Tunaendelea na maombolezo na waliosalia wataendelea kutoa pole zao. Anzia hapa. Amefanya vizuri,
Mimi kama kiongozi wa hapa, kwanza ningependa kuomba walimu wetu wa KUPPET na TSC, let us stop the supremacy wars ambazo tuko nazo.
amekosea. Si amefanya vizuri?
Hii ni muhula wa tatu ambao wanafunzi wetu wanatarajia kufanya mtihani.
Back, alafu tuendelee na
I appreciate the union na walimu, you deserve to get the best welfare. Na kwa sababu hiyo ni haki yenyu, mimi nachukua fursa hii kuomba uongozi wa TSC kuongozwa na CEO Madam Macharia, please give an offer ambayo itakubalika na walimu wetu wa KUPPET ili wanafunzi wetu ambao wanatarajia kufanya mtihani muhula huu waendelee na masomo yao.
maombolezo yetu. Asante sana kanisa. Kata mama
We don't need supremacy wars between KUPPET na TSC. Tunatambua you have a right, but let us give dialogue an opportunity ili tupate suluhu la kudumu na wanafunzi wetu ambao pia nyinyi ni wazazi wasiweze kutaabika, haswa muhula wa tatu ambao ni muhula wa kufanya mtihani.
mwalimu, tunasema poleni sana. Waombolezaji wote ambao nimetoka
Na mwisho kabisa, sisi kama viongozi kutoka kaunti hii tunamshukuru sana rais wetu kwa kuwa mstari wa mbele kuunganisha Wakenya. Tunamshukuru sana kwa ile kutengeneza uwiano na upinzani na ile broad based government. Tunaendelea kumshukuru. That is the only way to bring stability in the country.
tunawakaribisha.
Na pia sisi kama viongozi wa Azimio tunamshukuru vile alizindua rasmi safari ya kinara wetu Raila Amolo Odinga kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Bara la Afrika.
Ratiba ilivyo na namna
Tuko na imani ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga akiwa mwenyekiti wa African Union Commission ataweza kuleta upatanisho, ataleta kuleta ufanisi hapa Afrika, ataleta umoja because there is nobody else who's experienced kama Baba Raila Amolo Odinga.
mnavyoona, tutakwenda kwa haraka. Gavana aliyeketi out na amechukua nafasi
Na sisi kama viongozi tutamtakia kila la heri. We wish you well, Baba Raila Amolo Odinga, and we are hoping that ikifika tarehe 25 mwezi wa pili mwaka ujao, we shall have Raila Amolo Odinga kama mwenyekiti wa Umoja la Bara la Afrika, and as Kenya we are going to celebrate to be put on global map kwa sababu ya kinara wetu. Mimi kama kiongozi wa hapa, kwanza ningependa kuomba walimu wetu wa KUPPET na TSC, let us stop the supremacy wars ambazo tuko nazo.
kuja kuomboleza na sisi tunamwambia asante sana.
Hii ni muhula wa tatu ambao wanafunzi wetu wanatarajia kufanya mtihani.
Shembanire, mumkaribishie
I appreciate the union na walimu, you deserve to get the best welfare. Na kwa sababu hiyo ni haki yenyu, mimi nachukua fursa hii kuomba uongozi wa TSC kuongozwa na CEO Madam Macharia, please give an offer ambayo itakubalika na walimu wetu
gavana, mkaribishie.
Kwa haya matanga rasmi, alafu nikujulishe wale ambao
wa KUPPET ili wanafunzi wetu ambao wanatarajia kufanya mtihani muhula huu waendelee na masomo yao. We don't need supremacy wars between KUPPET na TSC. Tunatambua you have a right, but let us give dialogue an opportunity ili tupate suluhu la kudumu na wanafunzi wetu ambao pia nyinyi ni wazazi wasiweze kutaabika, haswa muhula wa tatu ambao ni muhula wa kufanya mtihani.
tunafanya nao kazi ni kupika.
Na mwisho kabisa, sisi kama viongozi kutoka kaunti hii tunamshukuru sana rais wetu kwa kuwa mstari wa mbele kuunganisha Wakenya. Tunamshukuru sana kwa ile kutengeneza uwiano na upinzani na ile broad based government. Tunaendelea kumshukuru. That is the only way to bring stability in the country. Na pia sisi kama viongozi wa Azimio tunamshukuru vile alizindua rasmi safari ya kinara wetu Raila Amolo Odinga kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Bara la Afrika.
Naitwa Ngina Kakhola nende CEO NSSF.
Tuko na imani ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga Akiwa mwenyekiti wa African Union Commission. Ataweza kuleta upatanisho, ataleta kuleta ufanisi hapa Afrika, ataleta umoja because there is nobody else who's experienced kama Baba Raila Amolo Odinga. Na sisi kama viongozi tunamtakia kila la heri.
Chairman wangu Mheshimiwa Orio,
We wish you well, Baba Raila Amolo Odinga, and we are hoping that ikifika tarehe 25 mwezi wa pili mwaka ujao, we shall have Raila Amolo Odinga kama mwenyekiti wa umoja la bara la Afrika, and as Kenya we are going to celebrate to be put on global map kwa sababu ya kinara wetu.
asante sana.